Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Madaba. Mheshimiwa Joseph Mhagama anafanya kazi nzuri ya kuwawakilisha vizuri wana Madaba. Miradi hii tunayosema Dr. Samia Suluhu Hassan ameileta ni kwa uwakilishi wa huyu mbunge wenu. Yeye ndio kiungo kati yenu. Hapa yupo diwani wa kata ya Lituta. Diwani anapokutana na jambo huko, anawasiliana na yeye na wenye viti wake wa vijiji. Wale wenye viti wanampelekea diwani kwenye kupitia kamati yao ya maendeleo ya kata. Akishasikia diwani anampelekea mheshimiwa mbunge. Mbunge bwana, mbunge anaonana na rais. Sema rais. Huyu si mbunge wa Chama cha Mapinduzi? Yaani nyewe mna wasiwasi juu ya hilo? Akiona rais kampigia hajapokea simu, asema Mheshimiwa Spika, hebu nishtulie huko Dr. Samia. Si ndio jamani? Mbunge oye! Mbunge wenu anafanya kazi nzuri ya kuwawakilisha. Na hapa amesema mwenyekiti akasema kwamba kule huwa anasikia Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama swali la nyongeza. Sasa ndugu zangu wana Madaba, bunge lile lina wabunge 393 pamoja na mimi. Kwa hivyo si mara zote mbunge atapata nafasi ya kuzungumza. Lakini mnavyoyaona mambo yakitokea huku mle ndani, jamani, mawaziri wako mle. Maana yake ni nini? Anatoka pale kwenye kiti chake, anamfuata waziri, anamwambia kule kwangu kuna changamoto bwana, kijiji fulani maji shida, ule mradi tayari ni wa siku nyingi, inabidi tupanue kwa sababu wananchi wameshakuwa wengi. Mbunge wenu anafanya kazi nzuri, na kwa kweli mimi ni kati ya wale watu ambao sifa huwa natoa pale zinapostahili. Hapa si nimewaletea salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan. Umeme ameleta hajaleta? Maji yapo hayapo? Barabara, madaraja, shule, zahanati na soko, hilo hapo shahidi kabisa. Kwa hiyo sifa tunazotoa ni zile zinazostahili. Mbunge wenu anafanya kazi nzuri ya kuwawakilisha sio tu hapa nchini na huko kwenye mataifa. Jamani, hamkuniona nimepiga piga naye picha? Huko ninakoenda huko na yeye anaenda naye, kwa hiyo na yeye anapiga maneno huko, anatafuta wadau mbalimbali. Na leo nimefika hapa kwa heshima yake pia.
Hatua mbalimbali za kimaendeleo zinazoendelea Madaba. Mafanikio yote tunayaona Madaba, tumejenga mashule, madarasa, tumejenga mabarabara, tumejenga madaraja, tumewasaidia wanafunzi mbalimbali mashuleni. Kazi hii yote na mafanikio haya yote makubwa ni ridhaa na heshima ambayo ametupa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba Madaba tunatambua uwepo wake, tunatambua michango yake, tumepiga hatua kubwa, leo tuko bora zaidi kuliko miaka 8 iliyopita. Asante sana kwa Mheshimiwa Rais. Kikao hiki hakitatosha kuelezea mambo yote kwa kina, lakini Mheshimiwa Spika, umesimamia bajeti zote. Kwanza miaka 5 iliyopita ukiwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa kama spika. Hakuna bajeti iliyokuja Madaba ikajenga madarasa, ikajenga soko, ikajenga miradi mbalimbali kama haikupita ndani ya Bunge. Umesimamia bajeti yetu ya Madaba sawa kama ulivyosimamia bajeti za maeneo mengine yote ya nchi yetu, na nchi yetu inastawi kwa sababu Bunge umelisimamia vizuri ili litekeleze wajibu wake wa kupitisha bajeti za serikali. Tunakushukuru sana.